Sasa hivi kwa heshima kubwa sana, kwa unyenyekevu mkubwa sana, mkurugenzi wa Raudha Crew Sharif Abdul Rashid Zahor, tunakuomba usimame uwakaribishe wageni wako ambao umewaalika. Baada yako Brother K atasimama aseme kwa mukhtasar. Brother K, karibu Mheshimiwa Sharif Abdul Rashid bin Zahor, fala tafadhal mashkura wa mahjura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabaraka alladhi ja'ala fi samai buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakara au arada shukura. Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Al-akhi Alhaji mzee wangu Sheikh mkuu wa Tanga Sheikh Lush, mkuu wa wilaya yetu ya Tanga, katibu wa baraza la BAKWATA Tanzania, mzee wetu katibu atupokea pale, Sharif Ali, imamu mkuu wa msikiti wa nini hapa Juma, Sheikh Muhammad kaka yangu Maskola, Waislamu wenzangu wote, kina baba na kina mama, itifaki imezingatiwa. Nichukue muda mfupi sana. Mzee wangu Sheikh wetu wa mkoa huu wa Tanga, nikushukuru sana kwanza kwa mapokezi mazuri sana katika mkoa wetu wa Tanga. Alhamdulillah, nakushukuru sana. Tumefarijika sana kukuona wewe na wajumbe wa baraza la mashekhe Sharif Ali na mzee wetu ndugu yangu Maskola na wazee wote, ndugu yangu Grace Muhani yuko hapa vile na Waislamu wengi, nashukuru sana kwa mapokezi mazuri sana, sambamba na mkuu wetu wa wilaya ambaye usiku huu ametunga mkono pamoja na majukumu mengi ya kisiasa na kiserikali, lakini amekuja kutunga mkono. Allah akupe kila kheri inshallah, na Mungu aipandishe nafasi yako inshallah. Leo mkuu wa wilaya, basi inshallah Mwenyezi Mungu kupitia hadhara hii Allah akuone katika upande mwingine inshallah. Zangu tumekuja mkoa wa Tanga katika mwendelezo wa kundi letu la Raudha Crew Sharif la kumwadhimisha Mtume Muhammad. Maana Mtume amesema nisifuni mtakavyo, msifuni mtakavyo, lakini msije mkanisifu kama Manaswara walivyomsifu Nabii Isa kuwa mwana wa Mungu. Sisi umati Muhammad, sisi Waislamu tumepewa nafasi kivyovyote vile kumsalia Mtume Muhammad, kumsifu kwa nashidi mbalimbali. Siku moja Sheikh Muhammad Ramia katika shughuli yake ya mwisho pale Marekani alisimama akasema, mimi mwenye uwezo mwenye bahati ashike aje hapa msifu Muhammad. Sio si bahati ile, mradi unasema Muhammad basi njoo katika njoo.
Sisi RAWDHWAA CREW Sharif kutumia ala za kisasa tumeona tumwadhimishe Mtume Muhammad kwa ala za kisasa, kumuimba kwa nashidi nzuri nzuri, kwa nahwandi, girka, sika, ajemi na kwa sauti nzuri ambazo wapenzi wa Mtume Muhammad watafurahi nazo. Lakini vile vile kupitia kundi letu ili kuleta ujumbe kwa Waislamu na sio kwa Waislamu, kasida ambazo zinaleta ujumbe wa amani, zinakataza mambo ambayo Allah amekataza Mtume Muhammad. Pia kasida hizi tumeweka kasida tunazo. Lakini bahati kubwa ya leo kwenye mkoa wa Tanga tunakuja kuzindua kasida tatu mpya ambazo leo hapa tutazindua mpya kabisa. Na niwaambieni kasida hizi zimetengenezwa hapa hapa katika mji wa Tanga tangu juzi jana, na moja tumetengeneza leo hapa kwenye saa 10 tumetengeneza hapa kwa ajili ya kuadhimisha Mtume Muhammad. Tumesema hii ni zawadi ya mkoa wa Tanga, ni zawadi ya shekhe wetu wa mkoa, ni zawadi ya mgeni rasmi mkuu wetu wa wilaya, na ni zawadi ya Waislamu wapenzi wa Mtume Muhammad katika huu mkoa wetu wa Tanga. Kubwa kwenu tunaomba dua ili Allah aliongoze kundi hili, ili Allah alizidishe kundi hili katika kumtangaza na kumsifia Mtume Muhammad. Hatuendi kinyume na hayo. Hilo ndio lengo kubwa sana. Sasa tu karibuni wote, na niombe sana pale kwenye mapungufu mtusamehe. Binafsi mimi si mkamilifu, inawezekana pamoja na uzuri wa jambo hili kukaa kuna mapungufu. Kisha mkoa naomba mtusamehe sana, na ndugu zetu wa Tanga mtusamehe sana. Hatukufanya kwa makusudi, ila ni miongoni mwa mapungufu ya binadamu yote. Alkamalu lillahi, ukamilifu ni wake Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile tunaenda sambamba na kuliombea dua taifa letu linakwenda katika uchaguzi mkubwa sana huu sasa hivi, ili uchaguzi wa amani uishi kwa amani, na Mwenyezi Mungu atuwekee viongozi anawataka kwa muda huu. Lakini nafasi hizi anatoa Mwenyezi Mungu, atoe mtu. Sisi tunahangaika tu, lakini Mungu ameshajua diwani nani, mbunge nani, rais nani. Kubwa mno tu tuombe Mwenyezi Mungu inshallah atuletee viongozi ambao watakaotatua kero zetu sisi wananchi. Kubwa mno ni hilo. Na si wenyewe kuombeana dua mbalimbali baada ya kiamu, tuombeana dua mbalimbali, kila mwenye shida yake hapa inshallah Mwenyezi Mungu aende amkidhie haja zake. Baada ya hayo pia niombe sana vijana wetu wa RAWDHWAA CREW, Dr. sasa muifanye kazi nzuri ambayo tumewatuma kuja kuifanya, na mtambue wazi kwamba shughuli yetu iko live duniani mpaka duniani. Babu Deo Online TV wako hapa, Darasa TV wako hapa, Mtoro TV wako hapa, lakini vile RAWDHWAA CREW pia wako hapa, kwamba tuko live. Ukiangalia kule, ukisema ukigogo pale Babu Deo utaona tuko live. Wanaangalia ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tuko live sana. Karibuni sana na Allah awabariki sana. Kubwa mno, mnisamehe sana pale ambako nimekosea. Nasema kwa majumui yote, kwa wote wote walikuwa hapa, hata vijana wangu, kama kuna mwalimu wenu nimekosea, mnisamehe. Kwa kamilifu yake Mwenyezi Mungu, mimi si mkamilifu bwana. Inawezekana nimeamka vibaya, inawezekana kuna mambo tu ya binadamu wanakwenda, basi tusameheane kwa ajili ya mapenzi ya Mtume Muhammadin